Refresh.
But on the other side tupo na muuza mchele bwana Juma Lokole ameamua kustep in leo with some good news. Bwana Juma kanunua gari. Milioni ngapi hiyo tumeweka?
Ah, sio hela nyingi, milioni 15.
Alafu ni umbea au mchele ndo umetufikisha hapa?
Ah, biashara ya mchele, umbea unaweza kulipa wana?
Umbea ununue gari?
Ah, umbea unanunua gari. Watu wangeshakuwa wote wana magari, kwanza gari mchezo. Hamna. Kujiongeza mjini eh.
Lakini pia tuongee umbea sasa hivi Juma, eh? Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi moja kati ya story ambazo zina trend sana ni kuhusiana na mahusiano ya Elizabeth Michael ambaye ni Lulu pamoja na Majizo. Inaonekana kama kuna kitu kimeingia katikati yao au katikati ya mahusiano yao baada ya story za Majizo kupata mtoto na Salma ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzake. Lakini pia on top of that, huku tena inaongelewa kwamba Rayvanny na Lulu wana mahusiano. Yani there is so much going on. Mimi ningependa kusikia kutoka kwako, Mbea professional, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na story hizi ambazo zinaendelea?
Unajua mimi sasa tuache ujamaa, ukaribu na Lulu. Naongea kama mbea. Yes. Bado nimetumiwa, yani na vile evidence za kusema kwamba huyu kasema hiki, watu walienda kwenye 40 ya mtoto wakamuona Majizo na mtoto na nini. Sasa sijajua kwa sababu Salma amefanya kazi na Majizo. Umenielewa? Sasa ukaribu wao sio kwamba kufanya kazi na mtu ndo baada ya hapo kuachana ndo mambo yanaisha. Siwezi kujua ukaribu wao. Kwa hiyo labda Salma kamwalika Majizo shughulini. Yote inawezekana. Au Majizo ni mwanaume, Salma ni mwanamke, hatuwezi jua. Umenielewa? Kwa ndio maana mpaka hivi sasa umeona sijaandika chochote kuhusu hiyo issue. Kila ninachokiandika basi nina uthibitisho nacho. Sikurupuki.
So au uamini kwamba Rayvanny anaweza kawa na Lulu?
Sisemi siamini. Sisemi siamini kwa sababu Lulu ni mwanamke tena beautiful. Kwa hiyo kutongozwa na mtu kama Rayvanny, sishangai. Rayvanny ni star mkubwa. Kwanza akiwa na mahusiano huoni kama inakuwa good couple.
Lakini sasa ukiachana na hivyo, tuongelee BILLNASS na Nandy. Unamkandia sana BILLNASS kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaponda sana hii couple. What's so special?
Kwa nini namponda BILLNASS? Bill ni mharibifu wa maisha ya watoto wa kike. BILLNASS kasikia Nandy amechumbiwa. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa ishafanya toka kitambo, najua ile nyimbo. Hii imekuja ni sababu ya Nandy kachumbiwa, ilikuwa siku ya Jumapili nakumbuka kwao. Jumanne yupo Masaki na rafiki yake anaitwa Tuda, walikuwa Masaki. Sijua wale watu wa kutoka toka. Bill kaenda kumfanyia vurugu mwenzie. Nakupa hiyo, kamfanyia vurugu. Sasa vitu kama vile vileti nini, unamharibia mwenzio, afu mtu wake ana pesa. Nyie kama mlishaachana basi ibaki kuwa hivyo. Nyie wafanya kazi fanyeni kazi, hizi drama nyingine fanyeni kwa ajili ya business. Mavurugu ya nini? Kupolwa gari jambo la kawaida.
BILLNASS alipora gari na nani?
Si ana clown ile ya clown ya nani ya Nandy alosemaga kampa yule mwanani mpiga picha wake. Zimefanana wapi? Asifanye watoto wadogo. Ile clown ya Nandy, umenielewa? Nandy anaendesha gari ya mchumba wake mtarajiwa.
Lakini wao unasema hivyo Juma, sisi mitandaoni tunaona picha ya tofauti. Kuna mavideo ambayo wanaachia huko mitandaoni wakiwa pamoja, mapicha, yani it's all love.
Ile ni wanafanya masekeseke kwa sababu ya nini? Business. Nandy kichwa unajua mtafutaji. Kwa BILLNASS anahangaika. Unajua maisha katika maisha dadangu, ogopa sana watoto wa kike. Mtoto wa kike rahisi kutoka kuliko mtoto wa kiume. Ngumu sana. Ndio BILLNASS sasa mpaka asubiri ma festival, ma nini aanze ma concert makubwa makubwa aitwe. Leo too late. Hali ngumu.
Alafu story nyingine ambayo nataka tupige ni kuhusiana na Faiza Ali. Weekend hii ametrend sana baada ya mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye ni mbunge wa Mbeya aka Sugu kufunga pingu za maisha na mpenzi wake wa muda mrefu maarufu kama Happy. Sasa baada ya lile tukio watu wakawa wanasubiri reaction ya Faiza Ali akiwa kama baby mama wa Sugu na ex wake pia. And kilichofuata ni vilio huko mitandaoni, Faiza akiongea mambo mengi sana, tunaona picha zake akiwa amevimba macho and watu wengi walikuwa concerned na Faiza, ikiwemo wewe pia. Tuliona kupitia Instagram page yako ulipost na kuzungumza machache kuhusiana na situation hii. Sasa kwenye refresh leo una lipi la kuongelea kuhusu hichi kinachoendelea, Faiza kumlilia ex wake baada ya kuona amefunga ndoa?
Dada Faiza. Kwanza Niwaambie kuhusu Faiza. Faiza ni mtu mmoja jasiri sana. Msione mapicha picha na ujile. Wewe mtu unaumia, unaweza kushika hata simu kujirekodi unalia, ukapost watu wakapata video yako. Huwezi. Yale ni mapicha tu, anataka kualika, kashajua Watanzania wanataka nini, Watanzania wa Mbeya, basi naye anajua jinsi ya kwenda nao. Faiza saa zote anawaza pesa yule dada. Mchunguze, japo ndio anaumia na nini, lakini Faiza ni mtu pale mwenzenu anatengeneza kitu. Umeelewa? Nyinyi mnamuona chizi lakini anatengeneza kitu. Pesa inaingia pale. Macho anavimba. Faiza mwigizaji mzuri sana. Faiza mzidi, yani mwigizaji mzuri huko Liamali. Faiza anaigiza wewe.
Refresh.